Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na swali lakini kama hujajiabone gusa pale ili jiabone kwa kutusaidia. Tu, mwanzo tuliwezaka publier, yani kupartager video moya tukaongea kuhusu habari za Noeli, kusema ya kwamba Noeli haiko kibibilia, haiko neno la Mungu. Sa mtu mmoja akakomantia akasema Noeli iko ndani ya maandiko, iko na kuna andiko ambayo inaongea kuhusu habari za Noeli, na uhalisia wa Noeli inasema ya kwamba Noeli ni kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Ngoja niseme kidogo, ndani ya maandiko mna neno Emanueli. Soma kitabu cha Mathayo 1:23 nasema, na mwana utamuita Emanueli, yani Mungu pamoja na sisi. Lakini neno Noeli haiko. Emanueli ni tafsiri ya neno Emanueli ni jina ambayo Yesu alipewa, lakini tafsiri ya Emanueli ni yani Mungu pamoja na sisi. Lakini Noeli haina nafasi ndani ya maandiko, na kama iko tupatie ile andiko tuisome, lakini haiko wake. Lengine kuhakikisha kwamba Yesu hakuzaliwaka tarehe 12 mwezi hakuzaliwaka tarehe 25 mwezi wa 12. Andiko nasema kitabu cha Mathayo 1:18, na mwezi wa sita malaika akamtokea Maria. Ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Wa sita. Sasa mwezi wa 12 panatuambia ke Yesu ameshazaliwa tayari. Sasa mtoto gani ambaye anazaliwa wa miezi 6? Japokuwa uhalisia wa kuzaliwa kwa mtoto ni miezi 12, japo kitabu cha Wagalatia 4:4 nasema kwamba Yesu alizaliwaka chini ya sheria, yaani Yesu alizaliwaka sawasawa na wanadamu wengine wote. Yaani kwa ufupi, Yesu hakuzaliwaka tarehe 25 mwezi wa 12, ila andiko nasema Yesu Maria alipewaka hiyo mimba ilikuwa ni mwezi wa sita na haijasema tarehe. Jambo lingine, kuzaliwa kwa Kristo hakuna andiko, maandiko haiseme. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema yenye ilifunuliwa njoo yetu na yenye haikufunuliwa ni siri ya Mungu. Yaani usitake kujumbia vitu, hiyo ni injili ya kigeni. Na maandiko yanasema kitabu cha Wagalatia, Paulo anasema na mtu yeyote au malaika mwingine yeyote akiwahubiri ninyi injili ambao hatukuwahubiri alainiwe. Yaani hiyo injili ya kusema Kristo amezaliwa mwezi wa 12 tarehe 25 sio injili, na wote ambao mnakusudia kupata uzima ndani ya imani ya hivyo, hiyo ni imani ya mashetani na mwisho ni moto. Asante.